KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kama wizara tuliona ni vizuri tufike kwenye eneo hili tuone hali halisi ilivyo kwa sasa, kwa sababu tunajua ipo kazi ambayo wenzetu wa Wizara ya Habari, Utamaduni na Vijana wanaifanya. Nadhani ni vizuri na sisi tufike tuone kinachoendelea, ili sasa maelekezo yale tuweze kuyafanyia kazi kwa pamoja. Nimejionea utajiri mkubwa wa eneo hili la kihistoria. Umuhimu wa historia hii sio kwa vizazi vya ndugu zetu wa mataifa yale tu, lakini ni muhimu vile vile kwa vijana wetu wa Kitanzania, ni muhimu vile vile kwa vijana wa Kiafrika kuona jinsi ambavyo watangulizi wetu walivyokuwa na mshikamano katika kuhakikisha kwamba wanatokomeza kila aina ya udhalimu kwa bara letu la Afrika. Kwa hiyo vizazi vijavyo na vizazi vya sasa vijana wana kila sababu ya kutumia maeneo haya kuijua historia yao, wametoka wapi, wako wapi na tunaelekea wapi, na kujua vile vile kwamba adui yetu ni nani, kuelewa vile vile kwamba wazazi wetu walitufundisha kuwa na mshikamano kama Waafrika katika kupambana na matatizo tuliyonayo. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana ambalo lazima sisi na vizazi vijavyo tuendelee kuwa na mshikamano katika kuhakikisha Afrika inaendelea kuwa wamoja.
Program hii malengo yake ni yapi? Labda niyagusie kidogo, ambayo Umoja wa Afrika umetuelekeza kwamba serikali ya Tanzania ianzishe. Moja ni kuamsha ari ya kufanyika kwa tafiti mbalimbali zinazohusu historia ya harakati za ukombozi, na katika hili wenzetu upande wa maliasili, mkurugenzi wa Marekani msaidizi yuko hapa, walifanya kazi kubwa pia katika kucomplement kwenye hii program kwa kufanya tafiti mbalimbali zinazohusu maeneo haya, lakini wameandaa machapisho. Kwa hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa program hii. Kwa lengo hilo la kwanza la kufanya tafiti, research and documentation ya masuala yanayohusu harakati za ukombozi. Lakini pia lengo lingine ni kuenzi mashujaa wa harakati za ukombozi. Tunafahamu kulikuwa na viongozi waasisi wa harakati za ukombozi, lakini kuna wananchi wa kawaida. Hawa historia yao inapaswa kutambuliwa na kuenziwa kupitia kituo hicho cha urithi wa ukombozi wa Afrika. Lakini tatu, lengo lingine ni kuwajengea uwezo wataalamu wa Kiafrika katika kuhifadhi, kutambua, lakini kuhifadhi na kuendeleza historia ya ukombozi, lakini kuratibu program hii sasa, kwa sababu program ilivyokaa ni kwamba Tanzania itakuwa makao makuu ya program hiyo, lakini nchi hizi zingine za kusini mwa Afrika na zenyewe zianzishe vituo vyao ambavyo wataonyesha harakati za ukombozi katika nchi zao. Lakini Tanzania tutaonyesha namna tulivyowasaidia wao kama sehemu ya kuthamini mchango wetu wenyewe katika harakati za ukombozi.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.